Darasani, maisha na mahusiano. Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa TZ Time Online TV, karibu sana kwenye Darasani. Mimi naitwa Dulaziz na leo nakuletea mada tamu, mada moto moto, mada kwenzi kama ilivyo ada. Nikujuze tu kwamba mara nyingi mahusiano yanavunjika kwa sababu kuu mbili, sababu ambazo zinatoka kwa upande mmoja wa wanaume na sababu ambayo inatoka kwa upande wa pili wa mwanamke. Leo nawazungumzia wanawake, mnakwama wapi? Mnafeli wapi? Mambo matatu ndo yanafanya ndoa yenu ama mahusiano yenu yaweze kuvunjika, kwa sababu mambo haya mnayoyafanya wanaume wengi hawayapendi kabisa kuyaona wala kuyasikia. Kaa nami, ukiyaona mambo haya matatu ujue basi wewe ndo unakwama hapo. Usifeli bwana, utaiharibu ndoa yako, utaharibu kabisa mahusiano. Jambo la kwanza, tabia ya kung'ang'ania jambo. Mara nyingi wanaume huwa hawapendi kuona wanawake wao wanang'ang'ania jambo moja kwa muda mrefu sana. Hawapendi kuona mwanamke anashinikiza jambo kwa kiasi ambacho kinanyima amani katika mahusiano yenu. Wanawake wapo wanaojua kung'ang'ania bwana. Aking'ang'ania, ameng'ang'ania, hataki tena kitu chengine kiende, hashauriki. Hii inaitwa sikio la kufa halisikii dawa. Yaani mtu anang'ang'ania mpaka unakasirika. Kweli unapong'ang'ania unakuwa unamkera mwenza wako. Hii inaweza isiwe kwa wanawake tu, hata wapo wanaume ambao ving'ang'anizi katika ndoa zao, katika mahusiano yao. Ukiona unafanya hivi, ujue wewe ndio unaikomisha ndoa yako, wewe ndio unaiharibu mahusiano yako. Hivyo basi usiwe na tabia hii bwana, utafanya mambo yasiwe sawa. Jambo la pili ama tabia ya pili, kujilinganisha. Hili nalo ni kosa bwana, ni kosa kubwa ambalo linafanywa pia na hata wanaume, lakini zaidi ni wanawake. Baadhi ya wanawake wana kasumba ya kupenda kujilinganisha maisha ya wenzao na kutaka wafanyiwe na wenzi wao. Ukimwona Jacqueline anapendwa sana, Jacqueline amenunuliwa iPhone, Jacqueline ana kiwanja, hivyo basi na wewe unatamani mpenzi wako akufanyie kitu kama hivi. Usilinganishe, binadamu hatuna hali sawa kabisa, tupo tofauti, tumeumbwa na akili tofauti, uwezo, tabia pamoja na itikadi tofauti. Hivyo unapozidi kujilinganisha ili tu ufanyiwe kama wenzio wanavyofanyiwa, utafeli. Hapo ndipo unapokwama bwana. Lakini kitu chengine, kujilinganisha na mpenzi wako, lazima mmoja awe chini, msiwe wote sawa. Eti una kauli sawa na yeye hivi, kuna ndoa ambayo inaweza ikadumu kwa namna hiyo? La hasha, utakuwa unapoteza muda tu kwenye mahusiano yako ama ndoa yako. Jambo lingine na la mwisho kabisa la tatu, ubize pamoja na marafiki. Mtu unakuwa bize kabisa, unashindwa kukaa na mwenza wako. Unapozidi kuwa bize ndipo ile hali ya caring inapopungua. Unakuwa haumkei mpenzi wako, unakuwa kama haumpendi, unakuwa bize na mambo mengine. Hili nalo ni tatizo. Wapo baadhi ya wanawake ambao wanajisahau sana, kipaumbele cha maisha yao wanakitoa kwa marafiki au familia na kumfanya mwanaume wake kama mtu wa ziada tu, yani yupo yupo tu, hana lolote. Unatakiwa ufanyaje ili usiwe na tabia hii? Unapaswa kumpa thamani mwanaume wako kuliko mtu mwingine yoyote. Jua kwamba yeye ndo chaguo lako, yeye ndo ubavu wako wa pili. Onyesha jinsi unavyomheshimu anapofika nyumbani, hata kama ulikuwa na mazungumzo na marafiki au wageni wowote. Onyesha kumjali mumeo. Sio anafika wewe upo busy na marafiki au watoto wako. Muonyeshe unamjali, unamthamini na unampa kipaumbele maishani mwako. Yeye ndio mtu pekee ambaye mnashare kila kitu ambacho mnacho, hisia, maarifa pamoja na vitu tofauti. Lakini kumbuka kwamba yeye ndio aliyekuoa, yeye ndio ambaye umemchagua ama umekubali kuishi naye katika shida na raha. Kama ni mpenzi wako tu hamjaoana, jua kwamba upo katika chaguo sahihi kabisa. Usimwangushe, usifanye ajisikie vibaya. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaharibu kabisa hisia zako pamoja na mahusiano yako. Ndiyo, hii ni Darasani ya TZ Time Online TV, imeletwa kwenu nami Dulaziz, mzee wa mambo matamu matamu bwana, jitu la miraba minne hili ambalo limekuletea mambo kama haya.
Kesho na kuja tena na mada nyingine ambapo hutojuta kuyasikiliza. Kaa kwenye darasani, lakini usisahau kusubscribe this channel kwa sababu tunakuletea kile ambacho unastahili katika maisha pamoja na mahusiano. Mimi ndo natoka bwana na kuachia usukani uweze kuuendesha mwenyewe na kuachia ulingo uweze kuukamatia. Tabia hizi tatu, wanawake msifeli jamani, mnawaangusha wanaume wenu. Asante, I'm out. Darasani, maisha na mahusiano.